Selemani Mwalimu, mchezaji wa klabu ya Simba ambaye amesajiliwa kwa mkopo kutokea kwenye timu ya Wydad Casablanca, ameweza kuisaidia timu ya Taifa Stars kuweza kuondoka na alama moja mara baada ya mchezo wa kuwania tiketi ya kufuzu michuano ya kombe la dunia kwa mwaka 2026, mchezo kati yao dhidi ya timu ya Congo Brazzaville kuweza kumalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1 na timu ya Taifa Stars kuweza kuondoka na alama moja. Selemani Mwalimu aliingia katika mchezo huo kwenye dakika ya 75 ya mchezo, ambapo dakika 9 pekee ziliweza kumtosha kuisawazishia timu ya Taifa Stars na kuweza kuwasaidia kuondoka na alama moja. Mchezo ambao ulikuwa mzuri na ni wa kasi, ambapo Taifa Stars alionekana kama vile kupoteza mchezo, lakini sabu ambayo ameifanya kocha Hemed Morocco imeweza kuisaidia timu ya Taifa Stars kuondoka na alama moja. Sabu ya kipekee kabisa ya kuingia Selemani Mwalimu ndani ya mchezo huo umeweza kuifanya timu ya Taifa Stars kuondoka na alama moja. Mchezo ulikuwa ni mzuri kama nilivyokuambia hapo awali, na Selemani Mwalimu kuingia kwake kumefanya mchezo uweze kubadilika ama kubadilisha taswira kabisa ya mchezo kutoka kupoteza mpaka kuweza kupata angalau sare ambayo ilikuwa ina manufaa kwelikweli kwa timu ya Taifa Stars, kwa maana kwamba alama moja waliweza kuipata, wameweza kujiweka vizuri katika msimamo wa kundi E, ambapo kundi E mpaka sasa hivi nafasi ya kwanza inashikiliwa na timu ya Morocco wenye alama 18, huku nafasi ya pili ikiendelea kushikiliwa na timu ya Taifa Stars wenye alama 10 ukijumlisha na alama moja ambayo umeweza kuipata dhidi ya mchezo kati yao dhidi ya Congo Brazzaville. Sasa unamuonaje ama tunamzungumziaje huyu Selemani Mwalimu ambaye licha ya kuweza kuitumikia timu ya Taifa Stars, lakini pia ni mchezaji wa klabu ya Simba ambaye amejiunga kutoka kwa mkopo kwenye timu ya Wydad Casablanca, mkopo wa mwaka mmoja. Selemani Mwalimu ni miongoni mwa wachezaji hatari na mahiri, licha ya kucheza dakika chache kwenye mchezo huo wakania tiketi ya kufuzu michuano ya kombe la dunia dhidi ya Congo Brazzaville, lakini umeona kiwango ambacho ameweza kukionyesha ukiangalia namna ambavyo goli lake ama goli aliweza kuisawazishia timu ya Taifa Stars alilolifunga kwenye mchezo dhidi ya Congo Brazzaville ni goli la mkimbio, ambapo alipokea pasi na kuanza kuwatambuka mabeki mpaka kwenda kupiga mpira wa mwisho na kuweza kuingia nyavuni na kuweza kupata bao moja ambalo lilikuwa lina umuhimu kwa timu ya Taifa Stars kwa kusawazisha mchezo na mchezo kutamatika hivyo kwa Taifa Stars kuondoka na pointi moja kigana alama na Congo Brazzaville. Sasa kupitia mahojiano ambayo kocha mkuu wa klabu ya Simba kocha Fadlu Davids alikuwa akiyafanya hapo awali, yeye alikuwa anazungumza ya kwamba anamhitaji mchezaji X ambaye atakuja kufanya mabadiliko pindi timu yao itakuwa na nyakati ngumu kwenye kupata matokeo inapokuwa inacheza na timu pinzani. Sasa huyu mchezaji X ambaye kocha Fadlu Davids akiwa anamzungumzia, kwanza labda nikueleweshe, mchezaji X ni yule mchezaji ambaye anakuja kuisaidia timu endapo mifumo, mipango ya kocha mkuu wa timu imeshindwa kufanya kazi. Kupitia mbinu binafsi ambazo huyu mchezaji X atakuwa nazo, ataisaidia timu hiyo kuweza kupata matokeo. Nikitolea mfano kama pale kwenye timu ya Yanga Sports Club kuna wachezaji X wengi. Unamzungumzia mchezaji kama Pacome Zouzoua, endapo timu ya Yanga itakuwa imeshindwa kupata matokeo kabisa mbele ya mpinzani, utamwona mchezaji Pacome Zouzoua anavyoonyesha kitu chake yeye cha ziada ili kuweza kuisaidia timu hiyo ya Yanga kuweza kupata matokeo. Lakini pia ukija kumzungumzia mchezaji kama Max Nzengeli, huyu pia ni miongoni mwa wachezaji X ambao wanaweza kudeliver kitu pindi timu itaposhindwa kabisa kupata matokeo na mifumo ya kocha imeshindwa kupata matokeo. Lakini pia hapo hapo kwenye kikosi cha klabu ya Yanga ukimwangazia mchezaji kama Clement Mzize, pia naye ana sifa za kuwa mchezaji X, maana uwezo wake mkubwa ambao amekuwa akiuonyesha anapoitumikia timu hiyo ya Yanga kwa kupambana kwa hali na mali kuhakikisha timu inapata matokeo, tunaweza tukajumlisha kama ni miongoni mwa wachezaji X. Lakini pia ukiachana huyo, unaweza kumtazamia mchezaji kama Prince Dube ambaye pia ana sifa za kuwa mchezaji X. Sasa natumaini hapo umeweza kunielewa mchezaji X anakuwa na sifa za namna gani. Ndio maana kocha Fadlu Davids aliweka wazi ya kwamba yeye Anahitaji mchezaji X ambaye atakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho cha klabu ya Simba, hususani kwenye safu ya ushambuliaji, endapo timu hiyo ya Simba itakuwa imekwama ama mifumo yake imeshindwa kabisa kufanya kazi, yeye aje aweze kuamua mechi. Sasa kuna mchezaji mpya ambaye klabu ya Simba ameweza kumsajili hapa dakika za mwishoni mwishoni, Suleimani Mwalimu, waliweza kumvuta kutokea Wydad Casablanca na kumsainisha mkopo wa mwaka mmoja kuitumikia klabu hiyo ya Simba. Kama ameweza kuisaidia timu ya Taifa Stars kwa dakika 9 pekee kuweza kuwasawazishia goli ambapo mchezo ulipokuwa awali dhidi ya Congo Brazzaville, Congo Brazzaville waliweza kupata bao la mapema kwenye kipindi cha pili dakika ya 68, ambapo goli hilo liliweza kusimama mpaka kwenye dakika ya 84, ambapo mchezaji huyu Suleimani Mwalimu alipokuja kuisawazishia timu ya Taifa Stars na kufanya mchezo uweze kutamatika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Uwezo wake ambao ameweza kuonyesha binafsi wa kuonyesha ubora wa kukokota na kuwatambuka mabeki mbalimbali dhidi ya Congo Brazzaville na kuipatia goli timu ya Taifa Stars, unaweza ukamdetermine mchezaji huyu kama ni mchezaji X ambaye kocha Fadlu Davids alikuwa anamhitaji, licha ya kikosi hicho cha klabu ya Simba kuweza kusajili wachezaji mbalimbali wakubwa kutokea mataifa mbalimbali ambao wana uzoefu mkubwa kwenye michuano mikubwa. Tukizungumzia michuano kama ya CAF Champions League, hapa tunazungumzia wachezaji kama Neo Maema, lakini pia tunazungumzia mchezaji kama Lushani Dilugu ambao wote wana uzoefu mkubwa na michuano mikubwa kama ya CAF. Lakini kwa upande wa Selemani Mwalimu, kulingana na uwezo wake ambao amekuwa anauonyesha kwa hivi karibuni, tukianza na mchezo huu hapa uliotoka kumalizika kati ya Taifa Stars dhidi ya Congo Brazzaville, lakini hata michezo kadhaa ambayo amekuwa akiicheza pale Wydad Casablanca, huenda yule mchezaji X ambaye kocha Fadlu Davids alikuwa anamtaja aje kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha klabu ya Simba endapo timu itashindwa kabisa kupata matokeo na mifumo yake na mbinu zake zimeshindwa kabisa kufanya kazi, huenda tukamtaja Selemani Mwalimu kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuja kufanya makubwa ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba. Kwa upande wako njoo tuambie, umemtazamaje mchezaji huyu Selemani Mwalimu? Je, anaendana kabisa kuwa mchezaji X kama kocha Fadlu Davids anavyosema anahitaji mchezaji X ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba? Ama wewe kwa upande wako umemtazamaje mchezaji huyu Selemani Mwalimu ambaye kwenye mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Congo Brazzaville aliingia dakika 75 na kuweza kuipatia goli Taifa Stars kwenye dakika ya 84 na kufanya mchezo uweze kutamatika kwa sare ya kufungana bao 1-1, goli ambalo limeweza kuwasaidia Taifa Stars kuondoka angalau na alama moja na kuweka sawa na kujiweka sawa katika lile kundi E na kuendelea kushikilia ile nafasi ya pili wakiwa na alama zao 10. Njoo tuambie kupitia sehemu hiyo ya comment hapo, bila kusahau hakikisha una like, una share video yetu, na jambo la muhimu kuliko yote mwana michezo, hakikisha unaenda kusubscribe channel yetu hii ya Bongo Vibe TV ili uweze kupata update zote za kimichezo, taarifa za burudani pamoja na habari motomoto zinazozidi kutrending huko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.